Mganga wako
Mimi mtu wa watu tu, afu Morogoro mimi nyumbani kitani kwangu.
Tunda, sema ukweli, mganga wako nani?
Hamna, mimi mganga wangu Mungu tu.
Wanataka kutuambia Tunda amini kwenye masuala ya ushirikina?
Kabisa. Kabisa mimi mweupe nikutana na chale kungeziona tu.
Tunda.
Mimi
Upendo tu.
Zinamshikana zile.
naweza nikakufulia hata shati nzima.
Sawa.
Sawa.
Tunda, kwa vibe la leo ina maana still watu wanahitaji kuona collaboration nyingi na wasanii wenzako. That's why Mtumbadi ni ngoma ambayo watu vibe mashabiki kufuata. Unaonaje kuja labda na EP ambayo pengine unashirikisha wasanii wenzako tu?
Ya, na plan hiyo kutoa EP, sasa hivi nafanya kufanya album, maana EP nishafanya, nimeshikisha watu wengi sana. EP yangu iko na ngoma 7, nimeshikisha wasanii 7. Kwa this time nataka nifanye album kwa watu ambao wamemiss katika ile EP watakuwepo katika album yangu. Ya, na nimeonyesha tu Bad Bunny kidogo kwa sababu Harmonize ameniambia nisiliue, tuje kuliua wote.
Sema ngoma na Alikiba haja perform kabisa pale.
Hamna.
Watu wazima wajiulize ile ngoma Alikiba pia ilikuwa ni favorite song. Ulirudisha kipindi kile cha ngoma yako ile Male Masogange yupo ndani nini?
Msambi Nungo, ya. Ilikuwa ndani ya plani, lakini nilivyoona pale nimepangiwa muda mchache kama hata ile hapo featuring ya Harmonize pia sijaipiga kwa sababu nilijua tu hapa ni kina nini, na ameniambia baadaye tuje kuiua wote. Kwa hiyo sio kesi. Kitu kikubwa ni kwamba katika playlist, lakini huwa naipigaga ile ngoma na nyimbo ambayo naipenda. Kwa hiyo leo tumemiss, una bahati mbaya.
Pengine kuna watu wanaweza kuanganisha dash dash bwana, kwa nini haja perform? Maana tunajua chemistry yako na Alikiba ni kubwa na Ali yuko Marekani anafanya show mwanao, pengine ungemsupport kivyovyote vile.
Kweli bwana, yeye kuwa Marekani tu ni moja ya movement za muziki amezifanya na watu wanajua. Kwa point kubwa ni kwamba sio mimi, kwa sababu nikiimba nisipokuimba hapa inaweza kawa doubt. Huyo mtu ambaye amedoubt hiyo swala atakuwa hana akili nzuri kidogo.
Sawa. Vipi tunafanya tour na sisi Marekani?
Sasa swala tu sina, si michongo tu kikaa sawa unaibuka au uongo mwanangu. Sio swala la kusema eti unaenda wala mimi nishaenda nchi tofauti, lakini Marekani ndo sijaenda, lakini nilienda Uingereza zamani, lakini nataka kwanza kuna albamu yangu, kwa sababu albamu yangu itakuwa imeshirikisha watu wakubwa wakubwa wengi.
Na unatamani labda kwenda kufanya tour hivi karibuni?
Ndio nikienda kidogo sitaki kufanya zile show za kufanya uani kwa mtu ambayo sitaki.
Za ukumbini wanasema.
Unavyozungumza hivyo unanikumbusha zile comment za watu kwenye page ya Alikiba wakiwa wanasema kwamba hajajaza tofauti na Diamond alivyoenda kufanya na akajaza. Kwamba Alikiba amefanya kwenye kaukumbi kadogo.
Mie bwana, ugomvi huo mimi sitaki kuuzungumzia.
Okay, sawa nice.
Au
Alikiba ni mtu wako wa karibu, lakini unaweza kuzungumzia show yake ambayo umeiona.
hata kuzungumzia kujaza na kutokujaza, mimi sio promoter. Sio kanitia ubaya hapo.
Okay, sawa nice.
Sio kakutia ubaya.
Vizuri hapo hapo soko baya tumeona pia Zuchu yupo kule na ameweza kutoa comment. Pengine labda unahamasisha nini mashabiki ambao wapo kule Marekani ni wa Tanzania kuwa support wasanii wanapoenda kule labda kutafuta show, maana tunafahamu show ndo incomes kubwa kwa msanii unajua, lakini kama Watanzania wa kule pia hawana mwamko kama wenzetu wa Nigeria, wana support wa kwao. Wenzetu wa Nigeria akifanya show leo hii, wa Nigeria wote wataungana kwenda kumsupport, lakini kibongo bongo bado imekuwa adimu sana. That's why pia Alikiba amewatagi mpaka wa Uganda, yani mataifa mbalimbali ambao walienda kumsupport. Uzungumza na mashabiki ambao wanaishi kule Ulaya kwa support wasanii wenu mnapoenda kule.
Ya, ngozi nyeusi tusapotiane tu, maana sio mpaka mtu atoke Tanzania, mpaka kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Burundi, kutoka wapi, akisikia msanii ambaye ana ngozi nyeusi kwa kule, wao ndio wakufanya mpaka na sisi turinge au sisi tutambe kwa watu wengine, kwa kuona tu ile audience na kwa kubwa, na wao ndio watu weusi, tusapotiane watu weusi kwa weusi pia, sio kitu kibaya.
Okay.
Yeah.